Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa rahmatillah lilalamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulisimama katika marejeo yetu ya surati Sajda, tulisimama katika aya ya 23, hatujawahi kuendelea 24. Tulieleza sana aya 23. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Israil. Walaqad atayna Musa alkitaba, na kwa hakika tulimpa Musa kitabu, na ni Taurat, nacho ni Taurat. Fala takun fi miryatin min liqaihi, basi usiwe na shaka kwa kukutana nacho au kukutana naye. Liqaihi tumesema ikiwa ni Musa alayhi salam, ikiwa Taurat. Ha dhamir yarja ila akhir ma dhukir, mara nyingi, na kwa hivyo bali kwa hivyo itakuwa kitabu min liqai kitab, lakini wakasema la, anaweza kuwa pia Musa, kwa sababu kila mmoja inaleta maana kama tulivyoelezea aya kwa refu jana. Na aya hii 23 tasliyatun lirasul, ina kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alimkuta Musa na akastahamili, na wewe akikuta fanya kama Musa, ujitahidi ustahamili, mambo mengi utakutana nayo na kila aina ya watu, na utakuta wenye kukufuata na wenye kupinga na hivi na hivi. Na aya hii waja'alnahu hudan li bani Israil, pamoja na aya inayofuatia waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Kipande cha mwisho hatujakielezea sana, isipokuwa tulikata katikati, waja'alnahu hudan li bani Israil. Haya maneno yanaingiana pamoja jamani. Fala takun fi miryatin min liqaihi, kukutana na Musa au kitabu chake au vyote viwili hichi na hichi, na kwamba yaliyofika Mwenyezi Mungu atuelezea hali ya Bani Israili ilivyokuwa kuwepo kwa Musa na baada ya kuondoka kwa Musa, na baada ya kuondoka kwa Musa ile waja'alnahu hudan, tulijalia kama kwamba ni uongofu li Bani Israili, na ikatiliwa nguvu zaidi kwa aya iliyofuatia waja'alna minhum a'imma, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Yani na kutilia nguvu waja'alnahu hudan li Bani Israili, kwa kitabu hiki kiwa ndio mwongofu kwao Bani Israili. Waja'alna minhum, na tukajalia minhum min Bani Israili, yani miongoni mwa wafuasi wa Musa baadaye aimma yahduna biamrina, tumejalia waongozi yahduna, wakiongoa watu na kuonesha njia iliyokuwa sahihi, biamrina, kwa amri kutoka kwetu. Lamma sabaru, waliposubiri. Lamma sabaru, waliposubiri. Hii transliteration, yani translate neno kwa neno kwanza, halafu tutatizama maana ujumla inshallah. Na kwa amri yetu Wakawa wenye kusubiri, wakanu biayatina yuqinun, na wakawa na yaqini na ishara zetu, wamesimama thabiti. Minhum, miongoni mwao, yani minhum wa minhum, wako hivi na hivi. Na ndio kwa maana aya inayofuatia baadaye, inna rabbaka huwa yafsil, yeye ndio atakaye watengua hawa na hawa, wa huku na huku, atafafanua baadaye. Kwa hivyo sharh hapa aya 24, jaala Allahu min bani Israila, kajalia Allah katika miongoni mwa wafuasi wa Musa katika Bani Israili hudat, wenye kuongoa wenzao, kama ni watu sahibu da'wa, wenye kuwalingania wenzao, waduatu ila alhaqi, wakiendelea kufundisha yale aliyoacha Musa sawa sawa bila kubadilisha, wakawaelekeza watu katika mambo ya kheri na watu wakawafuata, yuftada bihim nnas, katika bir, katika ihsan, katika taa, mambo yote ya kheri haya, kumtii Mwenyezi Mungu katika kutengeneza salah, sio kuharibu na kufisidi, na wako mufsidun katika salah, katika mambo yote haya, katika istiqama, kunyoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Haya wamejitahidi katika mstari wa mbele katika kuongoza watu. Ndio nakuja maana aima hapa. Na walikuwa wanajitahidi sana, lama sabaru, kwa ile subra yao. Subra ala nini? Subra ala adai taat, katika utekelezaji wa kutii, na subra katika nini? Katika nini? Kuacha shahawat, tarki almukhalafat, kupinga na kinyume na nini na shahawat. Na walikuwa yuqinuna biayati llah, walikuwa na yaqini na ishara zote za Allah na uthibitisho wote, barahinullah zote walikuwa na yaqini nayo, na walikuwa wakiyasadiki atamu tasdiq, kusadiki kwa hali ya juu kabisa. Na hii ndio maana yaqini. Fa bisabr, kwa subra waliokuwa nayo, lama sabaru, ina maana yake hapa bisabr, wameweza nini? Kuendelea na taa na kusimama kidete dhidi ya shahawati, qawamu shahawati, wamejizuia kabisa na matamanio wasiendelee na pumbao wakaendekeza. Kwa hivyo bisabri ile, lama sabaru, kuna sabaru na yuqinun mwisho, sio yaqin, sio sabr hii wameweza kupiga vita dhidi ya nini? Shahawati, isiwaendekeze wakanini, wakawacha taa na yaqin. Wamekawa, anasema fi bisabr qawamu shahawat, wameweza kusimama against na shahawat zao. Wa bil yaqin qawamu shubuhat kwa yaqini shubha zote zinakaa pembeni, au sio? Isije kawa hivi, isije yaqini maanake yaqini hali ya juu. Na ndio kwa maana as-sabr kwa mujibu wa aya hii, ma'al yaqin, jumlisha vitu viwili hivi unapata al-imama. Ndio al-aimma, aimma ya imama, kwamba uongozi katika dini. Al-imamatu fi din la yati illa bis-sabr wal yaqin. Hivi ndio tuliofahamu kwenye aya. Haiji sabr, haiji imama ila ije kwa sabr na yaqini. Na tukitizama aima imetajwa hapa aima, kama utakwenda katika sura Qasas, kama mnakumbuka katika aya za mwanzo, wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard. Nakumbuka aya za mwanzo, aya 4 sio ngapi. Tunataka kuwasaidia, kuwafadhilisha ala alladhina istud'ifu fil ard, wale waliodhoofishwa fil ardh, hapa katika ardhi ya Misri, chini ya Firaun, wakafanya kama watumwa Bani Israili. Akasema aya nini? Wanaj'alahum a'immatan, Atajalia viongozi wa kuongoza na kuendesha ardhi, wanaj'alahum alwarithin yarithuna al-ardh, inna al-ardha lillahi yurithuha man yashau min ibadihi salihin, au sio? Ardhi za Allah anarithisha anaotaka katika waja wake wema. Kwa hivyo utapata ama maana ya aima, viongozi, qadatun, katika birri na salah, katika wema na katika kutengeneza kufanya mema, na katika kuwaita watu katika hidayah, wa du'atun ila alhuda, na yote maana nini aima, Walfalah, na kuwaita watu katika nini? Katika kufuzu duniani na akhera. Na alyaqin, kuwa na yaqini, aliman alladhi la yatazaza, imani iliyokuwa madhbut rasikh, haichezi chezi wala haina kuregea regea au kuwa na rai mbili. Alyaqin kwa ufupi tunaweza kusema atawakkul ala Allah, kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, wataslim lillah, na kusalim amri kwa Allah, waridha biqadai llahi wa qadari, na kuridhia qadha ya Mwenyezi Mungu anavyokadiria, watafwidh ila Allah, wa ufawidhu amri ila Allah, namwachia jambo langu lote Allah, najua atanizengezea kwa uzuri tu. Hadha huwa alyaqin, Watafwidh ila Allah. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, sura nini? Ghafir. Mtakumbuka ninakwambieni, rajulul mu'min alladhi yaktumu imanahu, yule mu'min anaoficha imani yake, kuambia watu fuateni Musa, halafu asema fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Ndio watu kama hao ndio wanaambiwa tukajalia aimati yad'una ila alkhair, wakiita watu katika mambo ya khair hao, na yad'una ila alhuda alkhair. Na fasatadhkuruna ma aqulu lakum, na kwa yaqini nakwambieni, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, naliacha jambo langu lote namwachia Mwenyezi Mungu, ndio atakayenilinda, atakayenitetea, atakayeniongoza, atakayenipa hidayah, atakayenipa kila kitu. Mwenyezi Mungu anaona waja wake wote, inna Allaha basirun bil ibad. Na ibadi mara nyingi ikiwa kusudia kwamba basiru bil ibad kama yeye walikuwa watu wema wa ibadur rahman mfano, abid mara nyingine watu wote kwa wema sio wema, lakini ibad mara nyingi inachukua upande wa wale waja ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, anaona uzuri na innaka biayunina, anaambiwa Musa uko mbele ya macho yetu, sio? Subhanallah. Kwa hivyo al-iman wal-yaqin mambo mangapi? Kuna rai inasema al-imanu fawqa al-islam bidaraja, al-iman iko juu ya Islam. Qalat al-arabu amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Stage ya mwanzo Islam, halafu inakuja stage ya pili imani. Kwa hivyo imani imepita Islam kwa daraja. Sikilizeni maneno haya, al-iman fawqa al-islam bidaraja, imepita Islam kwa daraja. Wattaqwa fawqa al-iman bidaraja. At-taqwa ha huna baada al-iman wal-muttaqin, inna al-muttaqina wal-muhsinina, al-ihsan inakuja bado kwa daraja, na hatujui ipi baina al-ihsan wa taqwa ipi ilikuwa juu zaidi. Kila mmoja ina manaqib yake na mani yake, sifa zake, lakini ilikuwa hakika kwamba nini, al-yaqin fawqa at-taqwa, al-yaqin fawqa at-taqwa. Kuwa na yaqini basi inapita takwa yote, kwa sababu baada ya kuwa na takwa yote yale sasa hivi yaqini, na ndio kama wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, sio yaqini ya takwa hiyo na uhakika. Al-yaqin kwamba unaamini kwamba nitarudi kwa Mola wangu, kufa kwako na kujua kwamba umetekeleza akhira yako kutokana na maisha yako ya dunia. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, abudu abudu mpaka siku unatoka roho, unajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi na mimi insha Allah. Kwa hivyo hiyo ndio maana yake kwamba umekufa katika imani, kwa sababu ulikuwa na yakini kwamba hii ndio itakayonipeleka pahala pazuri baada ya kufa kwangu, al-yaqin. Kwa hivyo Stage ya iman kwanza Islam, alafu iman, alafu taqwa, alafu inakuja nini? Yaqin. Wallahu a'lam. Al-aima fi kitabillah imetaja sehemu mbalimbali, waja'alna minhum a'imma, waja'alna minhum a'immatan yahduna. Nakumpigia mtu Pemba tamwambia.